Wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Safi. Haya, alikuwa Yesu huyu. Akaja hapa akajaribu kuzungusha zungusha, wao akatoa utabiri wa Yesu kule katika Agano la Kale, akafananisha na Yohana. Haya, twende kwa Isaya. Sasa wewe uko unazungukia nini? Nipe Isaya 21:13. Kitabu ni cha Isaya. Huko mimi nilikuwa sitaki tuingie. Ungekuja ukauliza hapa nani kampa Muhammad utume, tungeliingia huko. Wewe moja ukaacha ukajaribu kukoroga watu hapa. Nipe sasa 21:13 Isaya.
Isaya 21:13 kinasema hivi: ufunuo juu ya Arabuni,
Ndio. Safi. Ufunuo juu ya Arabuni.
ndani ya msitu wa Arabuni mtalala.
Ndio.
Enyi misafara ya
Ndio. Dakika zangu zimeisha, naona kiongozi unanichekea chekea. Zimeisha. Haya. Mimi kama profesa, mimi huwa si dhulumu mtu. Salamu alaikum.
Aya, dakika 20, dakika 20 zimekatika. Aya, asante sana. Kwanza kabisa dakika 20 20 zimekatika pande zote mbili, na wakati huu kabla hatujaingia katika awamu ya pili, Mwalimu Ismaili Saidi amefika, na kwa sababu ni mwalimu wangu mimi, ni baba yangu wa imani, ni baba yangu kimwili, itakuwa si vema nikiweza kuendelea mbele yake. Kwa hivyo dakika ni 10 10, awamu ya pili. Mwalimu utachukua nafasi hii ya uwenyekiti uweze kupeleka mkutano. Karibu sana.
Asante walimu, kusema kweli kwa kazi nzuri amefanya, na hakika kwamba watu wanaendelea kufaidika. Siku karibu 4 ama 3 mimi sijaonekana, lakini kazi ya Mungu inakwenda vizuri hata kuliko mie ningekuwepo. Basi bila kupoteza muda, anaingia mwalimu wa Kikristo kama sijakosea, kwa dakika 10 atufundishe kati ya Muhammad ibn Abdullah na Bwana Yesu Kristo, nuru ya ulimwengu, nani katumwa kwa watu wote? Mwalimu, dakika 10 za kwako.
Nipo baba. Asante, nitumie hizi dakika 10 ili niweze kuelewesha kweli umma. Huyu bwana kati ya hoja zake ambazo amezisema ni kwamba Yesu kasomea wapi? Yaani anashaka hata Yesu mahali kasomea. Lakini mwalimu, nimjibu hiyo mara ya pili, hawawi sawa kwanza waliokufa na walio hai.
Na mwalimu,
Mwalimu ametoa hiyo aya hapa, hebu msomee tena.
inasema Qur'an sura ya 35 aya 22, wala hawawi sawa walio hai na wafu.
Ndiyo, ndiyo, hawawi sawa walio hai na wafu. Naona sasa kama hawawi sawa walio hai na wafu, Yesu Kristo, hata ndugu zetu Waislamu hakuna anayepinga kwamba Yesu hayuko hai sasa hivi. Kila Muislamu anajua Yesu yuko hai, lakini Muhammad kafa. Unaona? Kwa hivyo kweli hawawi sawa walio hai na waliokufa. Muhammad kafa, Yesu yu hai. Na Mtume Muhammad sasa hivi anamngojea nani?
Uhai
Mwalimu wangu.
Yesu na mwalimu
5 Mathayo Yohana 5:40 ngapi? 25, kitabu cha Mathayo Yohana.
5:25.
Ndiyo maana hawawi sawa walio hai na waliokufa. Mtume Muhammad amelala kaburini, anamngojea Yesu. Yesu anasemaje?
Unajua mwenyewe amesema Yesu yuko mbinguni.
Amesema Yesu yuko mbinguni, tunamshukuru kwa hilo.
Inasema amini amini nawaambia,
Ndiyo maneno haya anayasema Isa bin Maryam, anasema amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu
saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu,
including Mtume Muhammad atasikia sauti ya Mungu. Endelea.
na wale wasikiao watakuwa hai.
Na wale waisikiao watakuwa hai.
Maana kama vile Baba alivyompa uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima
Ndiyo, safi. Ndiyo, amempa mwana kuwa na huo uzima.
Ndio maana tukasema Mtume Muhammad alipo anamngojea Yesu. Hasa ingekuwa hivi kwamba sisi Mtume Yesu anamngojea Muhammad, basi tungesema kweli yeye anangojewa na ulimwengu, lakini leo hii Mtume Muhammad anamngojea Yesu, na ndio maana tunasema Yesu kwa ulimwengu mzima.
Mzima.
Mwalimu anataka yule aonyeshwe wapi mtume katumwa Arabuni peke yake.
Na mwalimu wangu.
34 44 Qur'an 44.
34 44.
Yaani amekuja anauliza hivi, mbona hakutoa aya kwamba mtume katumwa tu Arabuni? 39 49, haraka haraka msomaji wangu.
Alafu ananishangaza anasema Yesu alifaa afe kwa ajili ya taifa.
Ndiyo. Twende vitu mwalimu.
Inasema wala hawa Waarabu
Ndiyo. Wala hawa Waarabu, ndugu zangu sikilizeni Waislamu, wala hawa Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya hiki, wakawa wanakisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako wewe mtume, kabla.
hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki, wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako. Basi
Ndiyo basi, ndiyo
basi wamejuaje kuwa huu ni uongo?
Unajua mwalimu, huko kwengine mimi sitaki niende, maana jamaa kule walimjua nani ni muongo, unaona?
Uongo.
Na Waarabu wenzake hao hawakuwa wamepelekewa mwonyaji. Mwonyaji wa kwanza kule anakuwa ni mtume, vipi apelekwe kwa ulimwengu mzima? Mwalimu wangu hasa mimi naona nimemwonyesha.
Na mwalimu.
Akaja akauliza Yesu hivi kasoma wapi? Shehe mzima. Mwalimu, chukua Qur'ani tumfundishe na Qur'ani yako.
Ehe.
3:48. 48.
3:48.
Yaani anasema hivi Isa kasomea wapi? Yaani unauliza Yesu kasomea wapi?
Nasi anasema Yesu alikuwa juu kusoma wapi?
Wewe. Eti hajui kusoma. Hebu muonyeshe mwalimu. 3:48 haraka haraka.
3:48.
Ndiyo.
Inasema ni kwa 148.
Ndiyo. Twende 48 tafadhali.
48 inasema hivi.
Ndiyo. Safi.
Inasema hivi, aya ni ya 40.
48.
Inasema na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
na kujua elimu na kujua Taurati na Injili.
Tosha mwalimu, maana Isa ibn Maryam kafundishwa na Mwenyezi Mungu. Mwalimu 7:157, maana Mtume Muhammad hakujua kusoma wala kuandika, yani kawa mbumbumbu.
Anayezungumziwa hapa ni Yesu mwalimu, wala kuandika.
Hasa atatufundishaje umma? Yesu kafundishwa na Mwenyezi Mungu. Yani itokee aya basi leo watuambie naye Mtume Muhammad kama Yesu alivyofanya kwamba yeye atakuwa naye amefundishwa na Mungu. Aya kama hiyo ya 3:48 imtaje Muhammad. Mwalimu wangu twende.
Inasema ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika.
Ndiyo, ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa yeye hajui kusoma wala kuandika, na ndiyo maana tukasema Yesu kafundishwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana huyu anafaa kuwa wa ulimwengu mzima. Mwalimu wangu, hasa mimi kuna kioja, nenda haraka haraka kitabu cha Qur'an 81, maana kuna kisa Mtume Muhammad wanasema kwamba eti wanadai kwamba atumwe kwa ulimwengu mzima, halafu shida hizi alipelekewa kipofu mmoja, kipofu mmoja tu, kipofu mmoja.
Na mwalimu.
Mtume Muhammad kashindwa kumponya, akafanyaje mwalimu? Hebu soma haraka.
Inasema Abasa, Suratu Abasa inasema alikunja mtume paji
Ndiyo, twende vitu. Alikunja mtume paji
na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
na akageuza uso, kwa sababu hasa angalia, kipofu mmoja amepelekwa kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad akamfungia uso huyu mtoto kwa sababu alikoko ni anaongea pale na wakubwa. Mwalimu wangu, hebu chukua ukweli mwaminifu cha kitabu ya kwanza na ya pili, tumuonyeshe, ndio tumuonyeshe kwamba kweli Mtume Muhammad hakufaa kutumwa kwa ulimwengu mzima.
Naam, ya kwanza na ya pili,
Safi mwalimu wangu, umefika ukurasa wake ni wa 300 233 na 33.
ukurasa upi? 233.
Haraka haraka msomaji wangu, bado dakika 5.
233 inasema
Ndiyo maana amefunga paji la uso kwa sababu amemwendea kipofu. Hebu malizia hiyo aya inasemaje? Alafu unaambia eti huyu anafaa kwa ulimwengu mzima. Subutu. Soma mwalimu, inasemaje?
inasema kuwa mkunjuaji uso, kwani Mwenyezi Mungu mtukufu anawapenda wakunjuaji uso
Mkunjuaji uso, kwani Mwenyezi Mungu ni mtukufu, anawapenda wakunjuaji uso
na anawachukia wakunjaji uso.
na anawachukia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemkasirikia nani? Mtume Muhammad, kwa sababu alikunja uso alipoendewa na kipofu.
Muhammad.
Mwalimu wangu, haraka haraka kitabu cha Marko 10:46 tumuonyeshe aliyetuma kwa ulimwengu mzima.
Naam.
Mbona hakuwafukuza? Mbona hakuwakunjia uso? Lakini mwalimu wangu Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu kamkasirikia kwa sababu paji la uso kamfungia. Twende mwalimu wangu 10:46 kitabu cha Marko.
10:40 6 Inasema wakafika Yeriko.
Ndiyo. Twende. Safi.
Hata alipokuwa akiishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Bartimayo mwana wa Timayo, yule mwombaji kipofu. Ndiyo.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, ni rehemu.
Naye aliposikia ya kwamba ndiyo kabisa, akasemaje? Mwana wa Daudi. Ndiyo. Maliza.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Ndiyo. Ndiyo. Safi. Ndiyo. Sawa. Ndiyo.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Ndiyo. Ndiyo. Jipe moyo, inuka, anakuita haraka.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Sawa. Ndiyo.
Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Akamwendea Yesu, akamwambiaje? Wataka nikufanyie nini? Sikiza tofauti ya Mtume Muhammad na Yesu. Mtume Muhammad kule anawafukuza, anawafungia macho, mapaji ya uso. Yesu anamwambia wataka nikufanyie nini? Maliza.
Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Ndiyo. Sawa. Nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya.
Ndiyo. Akasemaje? Enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akamfuata njiani.
Yesu akapata kuona, akamfuata njiani. Kwa hivyo Mtume Muhammad vipofu alipomwendea aliwakataa, Yesu akawaponya. Yesu yuko anangojea siku ya mwisho aje amfufue Mtume Muhammad. Mwalimu wangu, nisije nikaisahau hii 61:43 haraka haraka, maana hiyo ndio kiyama na Waislamu wote wanamngojea Isa bin Maryam.
Naam mwalimu.
Waislamu apende akatae.
61.
61:43 inasemaje?
Wacha nikamata 61.
Yaani Waislamu wote upende ukatae, humngojee Muhammad siku ya mwisho? Hapana. Twende vitu mwalimu.
61.
Inasemaje?
Shekhe wangu 61 40
Na tatu. Ama ni 43 61 mwalimu.
43 61 nafikiri.
43 61 haraka haraka.
43 61.
Ndiyo.
Wacha nikamate.
Haraka haraka maana dakika zangu bado mbili tatu.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Aya 61 inasema, na alipofika inasema hivi, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama
Ndiyo. Ehe. Na kwa kweli yeye Nabii Isa, sikizeni Waislamu na kanzu zenu, Nabii Isa ndiyo alama ya kiyama. Mimi nawaambia hadharani, endelea
kuwa kinaanza kutukaribia.
kuwa kinaanza kutukaribia. Sasa mwalimu wangu tosha. Hivi Waislamu wanamngojea Mtume Muhammad ama wanamngojea Isa? Yaani leo Muislamu umkataa Yesu kwa wapi? Mwalimu wangu 8:12, 8:12
Muda wako umeenea bado sekunde.
bado sekunde. 8:12 kitabu cha Luka 8:12 Yohana 8:12 Yohana.
Luka 8:12. Yohana,
Yaani Waislamu hamwezi mkamkataa Isa bin Maryam, hamwezi. Na ndio maana nawaambia leo kwamba hamuwezi mkamkataa, mnamngojea hata siku ya kiyama, hata siku ya kiyama. 8:12 ya mwalimu.
wale wa karibu na
Ndio 12, 12. Mimi ndimi nuru.
aya.
Asante. Si ni sekunde tu mbili shehe.
Wantu Ramadhani, mimi sifanye mambo ya mkutano ya utoto. Huo ni utoto. Nikwambia mimi nafanya mikutano ambayo watu wamekoma akili. Dakika unalalamika zimeisha wakati gani? Ama nafikiri nimekuja hapa kunywa pombe? Hapana, hapana, hapana. Usimpe microphone. Narudia, nimekukataza muda mrefu usifanye mkutano wa utoto. Unajua ukiamka pale hawa Waislamu wote wanaamini wanasema kweli. Nakukataza tena mara ya pili, sifanye mkutano wa utoto. Sijui kama unanielewa. Unafikiri mimi naweza kukwambia wewe dakika zipeleke wapi? Unajua vitu vingine lazima uelewe. Huu mkutano tunafanya au watu wote wanataka kufanya ukweli. Ukisimama pale na wewe umefungwa, unajua unasema uongo, ni makosa. Dakika zimekuwa 9. Wewe unasimama pale unasema tuna sasa, unataka kuonyesha watu nini? Mimi narudia, sifanye mkutano wa utoto. Nataka ujue kwa mikutano yangu walimu wengi wahadhiri wa Kiislamu huwa nawafukuza. Hiyo nakupa onyo. Kwa sababu ukisimama hivyo wale Waislamu hawana hatia, watadhani wewe ni mkweli, mimi ni muongo, kisha wataanza kukasirika na wamefunga. Kwa hivyo wakati mwingine njoo angalie. Mie ninaweka hapa saa hapa. Mimi sasa weke mfukoni, mimi naweka hapa. Ya, unajua mimi mikutano kama tuone mikutano ya heshima. Lengo la kuweka hapa saa watu waone. Nafikiri imeeleweka.
Haya, njoo lete kitu keti hapo, angalia sasa. Umeona? Asante. Kama umeona nashukuru. Wajua mimi napenda watu waelimike. Sawa? Sipendi watu waone ushabiki. Tuko pamoja? Haya, dakika 10 amemaliza. 1 2 1 2. Dakika 10 amemaliza mwalimu wa Kikristo, na hakika kama Waislamu wa Kristo wamemaliza dakika zao 15 15, si kweli? Haya, waelimu wa Kiislamu mnaingia kwa dakika 10. Sawa? Na kifika dakika 5 nitakuonyesha ishara.
Naam.
Lakini kabla hujaendelea mwalimu wangu, naomba kitu kimoja tuelewane, kwa sababu hao watu nyinyi ni Waislamu wenyeji na nafikiri Ramadhani mgeni. Naomba before endelee tujadiliane, huu mkutano tunaendelea nao ama tunamaliza leo? Na wauliza nyinyi Waislamu, kwa si ni kweli Ramadhani?
Naam.
Sitaki kuniambia baadaye. Mkimaliza dakika 10 mnaleta ujumbe, sawa?
Sawa.
Asante sana.
Waislamu watasema wenyewe. Sawa. Kwa hivyo niko tayari. Sawa. Salamu alaikum kwa Waislamu.
Barakatuh.
Mimi nitaanza na lile swali la ndugu yangu hapa. Aliniambia Muhammad si mtume wa Mungu, bali ni mtume lakini si wa Mungu. Sasa nataka nimuonyeshe katika Biblia yake kwamba Muhammad alitajwa kwa jina na kwamba Mungu mwenyewe si Yesu. Yesu si Mungu. Mungu mwenyewe yule kamuumba Yesu anamuita Muhammad nani? Mtume wake. Wewe sasa umesoma hiyo Biblia ya Kizungu, mimi nataka kukuonyesha Kiebrania. Kiebrania yani ile lugha iliyokuja nayo yenyewe. Yesu hakuandika kitabu, Muhammad kaandika. Swali hilo, jibu. Haya, uko tayari mwalimu?
Nipo.
Uko tayari? Sawa, tuanze na Qur'ani kwanza. Qur'ani 5:75.
5:75 ndani ya Alkarimu inasema 5:75 inasema hivi.
Inasema katika Kiarabu, mal masihu ibn Maryama illa rasul. Yani Yesu si kitu kikubwa zaidi na rasul, yani mtume.
Haya, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Masihi Isa ibn Maryam si chochote ila mtume tu,
Tulia. Si chochote ila
ila mtume tu.
tulia hapo. Kabla yake
Na bila shaka mitume wengi wamepita kabla yake,
Tulia sasa. Kabla yake, kwa hivyo kulikuwa na mitume. Na yeye nani pia?
ni mtume.
Mtume. Si Yesu Mungu. Wale ambao wanaomtaja Mungu sasa wanakosea. Kwa hivyo Yesu mtume. Haya, endelea.
Inaendelea inasema basi na wote na mama
Inasema mama yake mkweli.
yake alikuwa ni mwanamke mkweli, na wote wawili walikuwa wanakula chakula na kwenda choo,
Naam. Kabisa. Bas, tulia hapo. Kwa hiyo wote wawili walikuwa wanafanya nini?
wanakula chakula na kwenda choo.
Sasa mtu akila chakula na kwenda chooni, yeye si Mungu. Ndugu zangu, Mungu hahitaji kula. Mungu hakuhitaji wewe, hahitaji hii dunia. Mungu yani wazungu wanamuita self sufficient, yani ni mtu anayejitegemea mwenyewe, kiumbe anayejitegemea yeye mwenyewe. Wewe unajitegemea wewe, wahitaji kula, kunywa, choo, mavazi, kila kitu wahitaji, pesa. Mungu hahitaji vyovyote. Sasa wewe ndo wamtegemea Mungu. Ndivyo wanavyosema Allahu Samad, yani self sufficient. Yeye anajitegemea kivyake, ni yule yule mmoja tu. Hawa anasema ni watatu, tutajua leo. Sasa tuone katika Biblia,
Nipo
nimfundishe kabisa hapo. Nipe Deuteronomy ambayo wanaita katika Kiswahili. Hoja mimi ni mtu wa muhadhara za Kizungu ndugu yangu.
Kutoka
Kutoka. Nipe 18 18 tafadhali.
Deuteronomy ni Kutoka Kumbukumbu. We, naona hapa nachekwa, sijui Kizungu.
Nipe.
Usijali, Kizungu ni lugha tu. Kibrania pia ni lugha.
Unajua ndugu zetu wanaamini Kizungu ndio lugha ya wahai.
Ehe.
Wanaamini Mungu aliongea Kizungu na Yesu. Ehe, Kutoka ngapi?
Kutoka 18:18 anasema,
18:18 kitabu cha Kutoka inasema.
inasema
Haya, inasema hivi, mimi nitawaondoshia nabii miongoni mwenu, miongoni mwa ndugu zao, mfano wako
ehe, kwa hivyo Mungu tulia. Mfano wake nani?
wewe Musa,
Musa. Kwa hiyo yule nabii atakayeletwa na Mwenyezi Mungu atakuwa ni mfano wa Musa. Yesu mfano wa Musa ama Muhammad mfano wa Musa? Tutajua. Endelea.
nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Ehe. Ehe. Kinywani mwake.
Akasema Muhammad hakusoma.
Aha, tuendelee.
Naye atamwambia yote nitakayomwamuru.
Ehe.
Hata itakuwa mtu asiyeyasikiliza maneno yangu
Mungu anasema asiyoyasikiliza maneno yangu. Endelea.
atakayeyasema yule kwa jina langu,
Ehe. Ehe. Kwake kabisa.
nitalitaka kwake.
Yaani Mungu anasema wewe usipomsikiza yule mtume anayekuja, mimi siku ya kiyama naitaka kwako. Kwa hivyo wewe jua, wewe mchague yupi. Maana Yesu sisi pia wetu, Muhammad wetu, Musa ni wetu, mpaka Adam wote wetu sisi. Hakuna tunayemkataa.
15, dakika 5 zimebaki.
Hakuna shida. Sasa kenye ninayosema ni niruke kwa Yohana 12:16 ama 16:12. Wajua hizi vitu zinachanganya maana tumefanya mihadhara sana.
Yohana ngapi?
12:16. Nimalizie.
12:16, kitabu ni cha Yohana inasema.
Inasema acha nikupe Kiebrania kwanza. Tulia, tulia, tulia nikupe Kiebrania. Kiebrania kwa hiyo Kiebrania inasema Kiebrania kuna Songs of Solomon wanaihitaje? Nyimbo za Sulemani, sio?
Ndio.
Inasema 5:16 nyimbo za Sulemani inasema hiko mamitakim wekulo Muhammadim Muhammadim, waelewa? Yani wamemtaja Muhammadim Zedudi Wezeherei Beinok Yerusalem. Hivyo ndivyo wanavyosema. Ama si Kiebrania? Mbona wacheka mwalimu? Kiebrania tunakijua. Sijali. Tuendelee.
12 ngapi?
12:16.
16 inasema
Ehe.
mambo hayo wanafunzi wake.
Nipe 16 16:12.
16:12 kitabu hiki hiki cha Yohana
Zinachanganya kidogo. Unajua tumefanya
inasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia,
Yesu huyu anasema niko na mengi ya kuambia nyinyi, lakini
lakini hayawezi kuyastahimili hivi sasa.
sasa hamuyawezi kuyastahimili, si wakati wangu. Yani ndivyo ninavyosema mimi, yangu ya kuambia yashakwisha, kuna mwingine atakayekuja. Tupe. Ehe.
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye nani?
huyo Roho wa kweli,
Roho wa kweli. Sasa mimi mapasta wananiambia roho wa kweli kwamba ni yule roho kati ya Mungu wale watatu, yule roho yule wa mwisho, roho Mungu yule. Sasa mimi nauliza, roho Mungu akijatokea mbele, huku nyuma alikuwa hayuko? Maana hii aya yaongelelea mtu ambaye atakayekuja mbele. Endelea.
inasema
Ehe. Ehe.
atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Ehe. Ukweli wote hata waficha. Kwa hivyo Yesu yamaanisha hakuwapa ukweli wote. Sasa Yesu yeye mwenyewe akasema mimi sijawapa ukweli wote, maana hamwezi kuyastahimili. Endelea. Ehe. Hauwezi. Sawa, nipe tena Yohana 1:1 wewe. Baba, wakati wangu waisha. Yohana 1:19 tafadhali. Ya mwisho hiyo. Nimalize mchezo.
Haya.
Bana.
Inasema kwa maana
Nipe Yohana 1:19 bana nimalize. Wakati wangu uko unakimbia.
1:19 kitabu hiki hiki cha Yohana inasema, Yohana 1:19
1:19 anasema
inasema, na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma Kwake makuhani wa Walawi kutoka Yerusalemu
Kwake. Ehe. Sasa hawa Mayahudi walitumwa wakidhani kwamba yeye ndiyo Yesu yule Masaya ambaye walikuwa wanamngojea. Akasemaje?
ili wamuulize, wewe unani?
Ehe. Wamuulize nini? Wewe unani? Wewe ni nani?
Naye alikiri wala
Ehe. Eh. Eh.
hakukana.
Eh.
Alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Eh. Mimi sio Kristo. Kwa hivyo mimi ehe.
Wakamuuliza, ni nani basi?
Wewe ni nani kama wewe si Kristo?
Eliya wewe?
Wewe ni Eliya?
Akasema, mimi siye.
Akasema mimi si Eliya. Kwa hivyo mimi si Kristo, mimi si Eliya. Tuendelee.
Wewe ni nabii yule?
Wewe ni yule nabii. Nabii yupi huyo? Hiyo ndo nawauliza mapasta wenzangu, tafadhali, huyo nabii anayeongelewa, maana Kristo kashatajwa na Eliya pia kashatajwa. Yule nabii ambaye yuko mbele ya wote, nabii yule ni nani? Nipe jina.
Akajibu, la.
Ehe. Ehe. Mimi si yule nabii.
Dakika zimebaki ngapi? Sekunde 10.
Wape hizo za kujibu.
Ramadhani, mbona niangalia? Kijana mdogo wewe. Nafikiri mambo yanakwenda vizuri na hakika tunawashukuru wenyeji wa hapa kwamba mumezidi kuvumilia ujumbe wa Mwenyezi Mungu unazidi kutolewa, pia Waislamu kana kwamba katika funga yao ya Ramadhani wanazidi kujitoa. Lakini kabla sijaingia katika kipindi cha maswali, naomba walimu wa Kiislamu, walimu wa Kiislamu watakapokuja waniambie kama tunamaliza mkutano leo, sawa? Ya, kama tunaendelea natoka kutoka kwenu, maana mada zipo. Yaani mkutano mwajua kidogo kuna siku mbili hatukufanya, kwa hivyo mada zipo. Kwa hivyo mkija mwe mmediscuss tayari kujua kama tunaendelea. Swali linatoka upande wa Kiislamu, si ni kweli? Haya basi, Mwalimu Ramadhani, dakika ngapi vile? Dakika 3 kuuliza, kujibu 5. Haya, sawa sawa.
Haya, nafikiri tuko wakati wa maswali. Kwanza hebu nione Waislamu tuko wangapi hapa? Waislamu, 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 1 2 3 4 5 15. Tosha. Wakristo hapa ni wangapi? We. Haya, swali langu Mathayo 10 mstari wa 23. Alafu mimi profesa, mnajua mimi nauliza na vitabu vyote viwili, ndio swali langu lisimame vizuri.
Mathayo 10 mstari wa
10:23 Mathayo.
Mathayo inasema hivi: lakini watakapo wafukuza katika mji huu, kimbileni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia,
Ndio. Safi. Ndio. Kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli mimi Yesu nawaambia,
hamtamaliza miji ya Israeli
kabla Yesu arudi haitaisha ile miji ya Israeli.
hata ajapo mwana wa Adamu.
Hata Yesu atakaporudi tena atapata bado injili iko pale pale kwa wana wa Israeli. Haya, nipe 10, nipe 34 44, akaitoa mwenyewe huyu pastor. Haya, nisome na hiyo sasa, alafu baadaye nijenge swali.
34
44, alafu niwekwambie hizo aya, ukifika kwa meza nifungulie, nimeongopea muda.
Al-Karim
Ndiyo.
34 44
Aya kaitoa mwenyewe, mimi nauliza swali la hiyo hiyo, twende.
inasema, badaudhu billahi minash shaitani rajim,
Ndiyo. Harakisha. Ndiyo.
wala hawa Waarabu
Wala hao Waarabu, ndiyo, kabla ya kitabu hicho kinachosomwa hapo hawakuwa wamepewa kitabu chochote.
hatukuwapa vitabu kabla ya kitabu hiki,
Ndiyo, ndiyo.
wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Wala kabla ya Muhammad hakukuwa na mwonyaji ametumwa Waarabuni. Swali langu nalijenga, kama Waarabu walikuwa hawajawahi pewa mtume, na wewe nyinyi hapa mmesema Yesu alikuja kwa ulimwengu mzima, je, nchi ya Waarabu ilikuwa nje ya ulimwengu? Kwa sababu Waarabu walikuwa hawajapelekewa mtume kabla ya Yesu. Je, Waarabu walikuwa nje ya ulimwengu? Nafikiri swali langu limeeleweka. Kabla ya Muhammad hakukuwa na mtume yeyote aliyepelekwa Arabuni, na nyinyi mmesema Yesu alikuja kwa ulimwengu mzima. Je, Waarabuni ni nje ya ulimwengu? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nadhani sitaki kurefusha muda. Swali Limeeleweka, amelijenga. Je, swali zuri na aya zipo tu zimejaa tele. Walimu wangu watasimama wataweza kulijibu, maana aya inasema Waarabu hawakupata mwonyaji kabla ya Muhammad. Basi mie siongeze, mwenyekiti kawaida yake sio kujibu. 1 2. Aya, mwalimu na anasimama Mwalimu Patrick, dakika 5 za kwako tafadhali.
Asante sana, nashukuru sana kwamba namhurumia Muislamu aliyetoka hapa, sijui jina lake, bahati mbaya alikuja akasahau mada. Nafikiri Ramadhani hakumueleza mada inayozungumzwa hapa ni ipi. Amepita pita kwingi, ila sina haja ya kurudi huko kwa sababu mwenyewe hakuwa ndani ya mada. Lakini mimi naelekeza swali langu ama swali ambalo liliulizwa nitalishughulikia, alafu nikae chini. Kwanza amezungumza la kwanza kabisa akasema hawataimaliza miji ya Israeli mpaka Yesu atakapokuja. Alafu anauliza ilifikaje injili humu ama huko kwingine? Lakini andiko alilolisoma yeye limesema hata atakapokuja. Sasa swali angetuuliza, je, alishakuja? Na ni kweli alikuja, ndio maana injili ilifika Kenya. Haikusema mpaka arundipo. Kama ingesema arundipo basi hapo kungekuwa na mjadala, lakini ilisema mpaka atakapokuja.
Atakapokuja.
Sasa swali lingine akapachika. Unajua ameuliza maswali mawili kwa mpigo. Hapa ametoka anasema ameuliza moja na ni mbili. Sasa ameuliza mwalimu kulingana na Qur'ani 34:44.
Ndio.
Soma andiko ile mwalimu wangu.
34 44 34 44 imesema hivi 34 44, naisoma na imekamata.
44. Ndio. Ehe.
Wala hawa Waarabu hawa hatukuwapa kitabu kabla ya hiki, kabla ya hiki.
Inasemaje? Wala hawa Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya hiki Qur'ani. Ndio.
Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya hiki.
Ehe. Ndio. Kumbe kitabu hiki ni cha kina nani?
Hichi ni cha Waarabu, wakawa wanakisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Sasa huyu ni Mwarabu. Ndio. Sasa angalia kwanza mwalimu, mzungumzaji ni mwingine, anamwambia Muhammadi hatukuwapelekea muonyaji kabla yako Nabii Muhammadi.
Kabisa.
Sasa huyu mzungumzaji ambaye anamwambia Muhammadi hatukuwapelekea muonyaji kabla yako, kwanza kaogopea. Kawaogopea. Kwa nini? Walikuwa na muonyaji, wewe ndio ulikuwa hujui. Muonyaji alifika kitambo. Mwalimu wangu, Galatia 1:17.
Nipo baba. Wagalatia ataelewa, alafu habari hizi eti anazikatakata, mara ametoa kitabu chake. Mwalimu, inasema hivi, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu mimi, bali nalikwenda zangu Arabuni, Arabuni
Ndio. Kwa hao. Ndio. Mbali nalikwenda zangu. Alikwenda wapi? Arabuni walipelekewa mwonyaji, wewe ndio ulikuwa hujui, lakini leo umejua. Sasa huyu Muhammadi hakutumwa kwa watu wote, alitumwa kwa watu wa Maka peke yake.
Kabisa.
6:92 Qur'ani.
9
Nafikiri swali lake limejibika, hata yeye anatingiza kichwa anasema 6:92.
9 ngapi mwalimu? 6:92.
Ndio.
Nimefika pale 6:92. Inasema hivi mwalimu wangu, 9:92.
Inasemaje? Ehe. Ndio.
Na
Na hii Qur'ani.
hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi kinachosadikisha yale yaliyotangulia, na hii ili uwaonye watu
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Sawa. Ili kumbe alipewa Qur'ani Muhammad ili awaonye
wa miji ya Maka,
watu wa miji ya sio kila ulimwengu.
ya Maka.
Alitumwa kwa watu wa Maka. Sasa wewe hii kitu haikuhusu bwana, mtume wako ni Yesu. Achana na Muhammad, wewe si Mwarabu. Ilikuwa iwaonye watu wa Maka peke yao, huku kwingine sijui alifikaje. Alafu mwalimu yeye mwenyewe unajua kwanza Muhammad ana balaa, hawezi kuwa mtume wa Mungu, hawezi kutumwa kwa ulimwengu wote.
Ndipo hawezi,
Kwa nini mwalimu?
ndio ndipo ni ngapi?
66:1 66:1 Qur'an moja.
66 66 1
Namuonyesha kidogo kidogo, ukija ukataa hapa na kuletea nyingine. Alitumwa Maka.
66 mwalimu, 66:1 naikamata pale.
Inasemaje?
66:1 inasema hivi, ewe mtume, ewe mtume, kwa nini, kwa nini, kwa nini unaharimisha, unaharimisha Iliyokuhalalishia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ewe mtume, ewe mtume, kwa nini? Kwa nini? Ndio. Unaharamisha. Alichokuhalalishia Mungu.
Unatafuta radhi kwa wakezo.
Yaani yeye Mungu anasema hii ni halali, Muhammad anasema ni haramu. Anampinga Mungu alafu huyu anasema ni mtume wa Mungu. Kivipi? Anatafuta radhi za wakese kuliko Mwenyezi Mungu. Dakika ngapi? Sinakuisha eh?
Bado sekunde 30.
Mwalimu wangu, sasa tuliona Muhammad kafa, Yesu yuko hai.
Nipo kabisa, yuko hai.
Naomba unipe Timotheo.
Ndio.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza ngapi?
4:1.
4:1. Timotheo wa kwanza 4:1. Mtihani hapa kaka kitabu mwalimu. Timotheo wa kwanza 4 ngapi mwalimu?
Inasemaje?
4:1. Timotheo wa kwanza anasema, na kuagiza mbele za Mwenyezi Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na walio dedi.
Ndio. Ndio. Kristo atahukumu walio Muhammad yuko wapi?
Alidedi.
Na Yesu ndiye anahukumu waliofanyaje?
Anahukumu walio hai na waliokufa.
Sasa wewe chagua utafuata nani?
Haya, nafikiri nimewatuma Waislamu ujumbe wa kuona kwamba naelewe kitu kimoja, Wakristo na Waislamu. Swali limeulizwa na Mkristo, Muislamu I mean, Muislamu amelijibu, Muislamu anajibu, anarudi ili kuthibitisha kama amejibiwa. Maana kwa upande wa Kristo kusema kweli swali limepata jibu kwa aya mbili tatu ndani ya Qur'ani na Biblia. Lakini nimewaambia watuambie kama watakuwepo, maana sisi hata wakituambia mwezi mzima hapa tutakaa tu, hatuna wasiwasi. Kazi ya Mungu tunaifanya pasipo mapendeleo. Kwa hivyo naomba mwalimu moja hapa kwanza, nakupa dakika 2 utuambie kama mpo. Hizo nakupa free. Unajua Yesu anasema tumepewa bure, toweni bure. Hata kanzu ukitaka nakupa ile ya dukani. Barikiwe sana. Wewe kijana, umeoa?
Haya.
Anasema bado. Huyo asizungumze naye sana.
Haya, sawa. Nafikiri nyinyi Waislamu na Wakristo mliokaa hapa ndio mnasikia hoja na mnajua mkutano unaendaje. Hebu Wakristo hapo wanampenda Yesu wainue mikono. We, Waislamu walioko hapa hebu wainue mikono wanaompenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walikuwa wengi, saa hizi wameenda. Hapa nafikiri kuna swali. Nani na nani anasema mkutano uendelee? Walioko hapa, nani anasema tuendeleeni na mkutano? 1, 2, 3, 4, 5, 11. Sawa. Ninyi Waislamu kwanza ilikuwa na tangazo lenu. Jamani, nafikiri tuna mwalimu mgeni kidogo pale amekuja kututembelea. Yule mwalimu wetu wa Kiislamu anaitwa Sheikh Ahmad Islam. Anaishi Changamwe, kisha amekuja kututembelea alhamdulillah. Tangazo langu kwanza leo ningewaombeni hapa hapa mbele za watu hapa. Huyu mwalimu kwanza anahitaji nauli. Walimu Waislamu tulioko hapa, kwanza tujitoleeni huyu mwalimu apate nauli kabla tuendeleeni na mkutano. Tunahitaji nauli ya mwalimu wetu. Nahitaji kwa Waislamu, kama kuna Mkristo ataenda kuchangia, inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa, lakini atamlipa hapa duniani, kule mbele hana chake. Muislamu akitoa ahera atalipwa, Mkristo halipwi. Hata viongozi wanajua. Ndio maana Yesu akasema sitaki sadaka ila rehema. Lakini katika Qur'ani Allah akasema chukueni sadaka katika mali zao na muwaombee dua na Mwenyezi Mungu atawatakasa na hizo sadaka zao. Kwa hiyo inshallah Waislamu, mimi nawaombeni Waislamu. Waislamu wamenyanyua mikono, saa hizi tukuitisha mikono tena ya Waislamu itapotea sasa hivi. Waislamu mimi nawaombeni, hebu Waislamu kwanza tujeni, hata kama huna kitu tia mkono mfukoni kuja unisalimie, mimi nitafunga tu, kisha baadaye tuendelee na mkutano. Nani Muislamu wa kwanza inshallah? Tuharakisheni jamani, tuendeleeni na mkutano. Mashallah, naona kidume wa Allah ndio huyu, amefunga macho, yeye anakuja kumtolea Allah. Jazakumullahu khairan wa zawadakumullahu rizqa wa taqwa. Waislamu njooni basi. Naona pia kijana mdogo ndio huyu. Mashallah. Haya. Naona hapa naashiriwa Waislamu wanahitaji kutoa kando. Sadaka za Kiislamu zimekatazwa kutolewa mbele za watu. Haya sawa, tutaendani huko huko hivyo hivyo. Dakika 3.
Sina dakika 3 ama mnahitaji kuja kuuliza?
Sawa, kama nikuuliza mimi sina tatizo, vile mlipangana ya walimu mimi simtaki kuuliza mtakalo.
Mnatakaje kulingana na wakati? Muda upo, nikupishe
Kama una dakika kama 15.
na dakika 15.
Maana kuna zina 21, sio?
Haya, wacha nimpishe Sheikh dakika 3.
Mimi nilikuwa swali langu la kwanza, maswali yangu hajajibiwa walimu wangu. Walimu wangu
Walikuwa Sheikh Ramadhani aje athibitishe kama kajibiwa ama ameridhika, then Wakristo waulize. Maana yeye kashauliza, sasa bado upande wa Kristo hawajauliza. Sasa wewe simama kwa hizo, nimpe dakika 3 aonyeshe ameridhika hajakuridhika ama sio.
ndio kwa maana naam.
Umeelewa?
Naam,
Wajua Waislamu wamemchanganya Ramadhani, maana alikuwa anaitisha nauli yako, lakini mimi najua Waislamu hawana hela.
Naam. Wako nayo, lakini kutoa mbele hadharani hairuhusiwi. Kweli ipo hadithi inayosema ukitoa mkono wako wa kulia, huu mkono wako wa kushoto usijue.
Haya, tuache hiyo, maana nitakupa aya 3 ambazo zinakubali Muislamu kutoa kwa njia mbili, katika dhahiri na siri.
Yeah.
Kwa hiyo msichukue siri peke yake, hata unajua vizuri kwa hivyo sasa
Sawa sawa, lakini njia bora ni isijulikane.
ndio mimi yote ni kumnyima nauli Ramadhani, najua tu.
Naam. Naam. Sawa.
Haya.
Mimi swali langu ni kwa hao walimu, nimewapa maswali, mimi sijaridhika bado, swali langu hata moja halijajibiwa. Ama vipi Waislamu? Swali langu hata moja halijaguswa, na sijui wanaziogopa hizo maswali, mnaziogopa ama ni vipi? Mimi nataka kujua hadharani, muniambie, maana wazi wazi hapa Wakristo wapo, Waislamu wapo, tusidanganyane. Maswali yangu vipi, yanaendaje? Haya, mimi pia nawapatia swali juu pia lingine la bonus. Mzungu anaita bonus. Nipe waraka wa kwanza Yohana 4:1-2. Nikuonyeshe yule roho wa kweli yule katajwa pale Yohana 16:12. Yule roho wa kweli wale ambao wanaosema ni yule roho Mungu yule.
Waraka wa kwanza ngapi mwalimu?
Roho wa kweli yupi? Waraka wa kwanza 4:1-2.
4:1-2 inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho
Inasema tulia, msiamini kila roho.
roho, bali zijaribuni hizo roho
Zijaribuni hizo roho. Endelea.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa
Kwamba waongo kama Ezekiel
uongo wengi wametokea duniani.
wametokea duniani. Sasa umeambiwa zijaribu hizo roho kama ni za kutoka kwa Mungu ama sizo za kutoka kwa Mungu, ama hizi za kirongorongo kama Ezekieli. Tupe, tuendelee.
Inaendelea akisema, katika hili mwamjua Roho wa Mungu.
Inasema roho wa Mungu mwamjua?
Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Kutokana na nani?
Na Mungu
Kwa hiyo Yesu ana Mungu. Tupo ama tupo? Kwa hivyo Yesu ametokana na nani?
tu. Na Mungu.
Mungu. Kwa hiyo Yesu ana Mungu. Sawa ama si sawa? Yasema hiyo Biblia, si mimi, si maneno yangu. Biblia yasema Yesu ana Mungu. Kwa hiyo wewe wakubali Yesu ana Mungu?
Sheikh Ahmad, sijui kama una swali
Naam. Naam, swali langu liko
kwa mada ya leo umeipata, lakini ilikuwa mada gani?
nimeipata. Yesu na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yupi nabii wa alamin, yani dunia nzima?
Naam. Haya, sasa uliza swali tafadhali kwa hisani yako.
Swali langu lipo. Sawa. Sawa.
Haya.
Sawa, swali langu ni hiyo roho ya kweli Muhammad alipewa maneno na Mwenyezi Mungu, ilivyosema Biblia, akapewa maneno ya Mwenyezi Mungu katiwa kwenye kinywa chake. Sasa hiyo maneno, hayo maneno ndio yakawa Qur'ani. Qur'ani inasema imemtaja Yesu percentage 500 zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Yesu katajwa mara 25 zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'ani Yesu ametajwa mara 25 zaidi ya Muhammad. Mwelewa wa Kristo. Kwa hiyo si twampenda Yesu, si kwamba tumpendi. Na Mungu kampenda sana kushinda Muhammad.
Ahmad, Unajua baada ya dakika 19 kuadhiniwe.
Hatukatai. Sawa.
Kwa hivyo nilikuwa nauza swali, hujauliza?
Nimeuliza.
Haujauliza?
Maswali yangu hayajajibiwa bado.
Hujauliza?
Si swali langu ndio hilo.
Maana wamesema roho.
Waislamu, nimesema maswali yangu hayajajibiwa, sio?
Ahmad, wacha basi tuulize.
Naam.
Na Ahmad, nikuulize kabla sijamsema mwalimu wa Kristo.
Sawa. Sawa.
Umewahi kufanya mkutano kabla ya huu?
Naam.
Umewahi kusoma Hebrew?
Mingi sana kabisa.
Unajua Hebrew? Inaleta zingapi?
Iko na lita mingi kama alphabets tu.
Ngapi?
Ziko.
Umewahi English, umesoma English?
Ngoja, kwani wewe unanifundisha mimi sasa? Wewe ni mwalimu.
Mimi nimekuuliza tu swali fupi nisimamishe walimu. Hebrew ina haya.
Ngoja, wakati wako wa swali itakuja niulize.
Mwalimu wa Kikristo uza swali.
Siasa.
Ahmad, usijaribu kusema lugha ambayo hujui. Haya, Wakristo tafadhali, tafadhali ulizeni swali hafifu.
Huyo kijana ana matatizo huyu. Nafikiri ni mara yake ya kwanza kuhudhuria. Alafu hii sijui ndo imetumiwa marohani au inakufa kufa vile. Au ni Ramadhani amekuja nayo. Aya, sasa mwalimu, nafikiri mwenyewe ukimletea Kiebrania hawezi kuisoma.
Twende mwalimu, nipo.
Ni matatizo tu. Sasa mwalimu wangu, mimi naenda moja kwa moja kwa swali. Alafu nataka niwaulize swali ndogo tu. Sitaki niwaulize swali ambalo litawasumbua, maana naona ndio wanajifunza funza mihadhara. Sasa naomba unifungulie sura ya 4 aya yake ya 137.
Ndio. Ine
Unipe sababu nusur Quran.
niko pale sura Nisa 100 na ngapi?
Sura Nisa 137.
137 naisoma, inasema hivi 137 137.
Nipe sababu nusur. Maelezo yake. Hiyo hapo maelezo yake hapo.
Niko pale. Wanapigiwa mfano
Maelezo yake hapo mwalimu wangu. Mitume kabla umeipata hapo, mitume kabla ya Nabii Muhammad.
hapo juu sawa sawa sawa. Utume kabla ya Nabii Muhammad ndiyo mitume wa haki.
Ndio. Utume
Utume
ya
kabla ya Nabii Muhammad ndiyo mitume wa haki.
Muhammad ndio wa. Asante sana. Qur'ani inasema mitume waliokuwa kabla ya Nabii Muhammad ndio mitume wa haki. Hiyo ni Qur'ani. Mimi nauliza Waislamu, Muhammad na Yesu nani alitangulia mwenzake? Sijui umenielewa kijana?
Haya.
Twende dakika ngapi kwa sababu ya muda? Tatu tatu, maana kuna adhiniwa sasa hivi.
Eh? Swali unaliona limekazana. Swali unaliona liko sawa? Kabla nijibu. Sawa. Swali linaulizwa kabla Muhammad, kati ya Muhammad na Yesu ni yupi nabii aliyekuwa kabla? Ameuliza swali hili kwa sababu swali hili nimemuuliza mwenyekiti kumpima ni mwenye elimu ama hana. Swali limekazana kwa mada. Hapa hatujadili mitume waliotangulia, tunajadili kati ya Muhammad na Yesu, yupi katumwa kwa ulimwengu? Aya aliyoitoa ya kuulizia haijasema mitume kabla ya Muhammad walikuwa wa ulimwengu. Mwenyekiti, nauliza kwa mara nyingine, nijibu ama utaweka swali sawa? Swali lako silioni kama linahusiana na mada kabisa, liko nje ya mada. Swali, Mtume Yesu alikuwa kabla ya Muhammadi?
Ama pengine wakati,
Tunahitaji swali liwe ndani ya mada, kati ya Muhammadi na Yesu, yupi alikuwa ulimwengu mzima? Kama ni swali hilo, labda angelitoa aya mitume waliokuwa kabla ya Muhammad wote walikuwa ulimwengu mzima, alafu aweke swali vizuri, kujibika halina tatizo kabisa, lakini likazanishwe kwenye mada. Ama unalionaje mwenyekiti?
ama pengine alirudie.
Alijenge vizuri, aliweke ndani ya mada.
Maana pengine ulikuwa akiuliza ulikuwa unahesabu hela ndogo zile umebewa.
Alitie ndani ya mada tu peke yake, hapo hapo.
Aya, wacha niweke swali. Simama hapo hapo, naulizia hapa hapa. Mimi nimetoa Qur'ani sura ya 4 aya yake ya 137. Inasema utume kabla ya Nabii Muhammadi ndiyo mitume wa haki.
Yaani mitume waliomtangulia Muhammadi ndio mitume wa haki, na hapa tunatafuta mtume wa ulimwengu mzima kati ya Yesu na Muhammadi, na tumeambiwa mtume wa haki ni yule aliyekuwa kabla ya Muhammadi. Sasa mimi nimeuliza, Muhammadi na Yesu Kristo, nani alimtangulia mwenzake, aliyekuwa kabla ya mwenzake nani, ili tujue nani wa haki? Nafikiri utakuwa umeelewa swali langu. Kama hujaelewa sema tena, kama limekuwa ngumu useme nibadilishe.
Haya, tosha. Tosha, tosha, tosha. Tosha. Kwanza hapa kumbe hakuna walimu. Sasa ikiwa mtume ni wa haki ndio anakuja kwa ulimwengu mzima, kwa sababu hata Musa alikuwa ni mtume wa haki, lakini alitumwa kwa Farao tu. Hii haikuwa hoja. Hoja ilikuwa ni aweke swali kwa msingi, lakini kwa kuwa amekazania hapo hapo, nitamjibu kama alivyouliza. Mtume aliyetangulia ama manabii waliotangulia kabla ya Muhammad walikuwa ni manabii wa haki. Baada ya Muhammad wakaja wakina Ezekieli ni manabii wa uongo. Ndio maana ya hiyo aya. Rudia sasa 437.
437.
Kabla Muhammad manabii walikuwa wa kweli kweli, baada ya Muhammad wanakuja wa uongo. Ndio maana yake hapo. Hoja haijakuja kwamba kabla Muhammad kulikuwa na manabii wa ulimwengu mzima. Rudia hiyo sasa. Soma kwa aya, soma kwa aya. Amesoma fafanuzi, sisi tunatembea na aya baba.
Hakika wale walioamini kisha wakakufuru kisha wakaamini
Ndio. Ndio. Kisha kwanza kuna watu wanaamini kisha wanakufuru, kama kina ndugu yetu huyu hapa alikuwa ameamini Muislamu, baadaye akaja akaritadi. Ndio.
kisha wakakufuru tena wakazidi ukafiri,
Kisha wakakufuru tena wakazidi huko kafirini, wakakita kambi.
Mwenyezi Mungu hata wasamehe.
Mwenyezi Mungu haya amejenga swali na sababu lilozuli. Sababu gani ilikuwa imeshuka? Asoma hiyo fafanuzi.
Fafanuzi naanze 36 mwalimu. Inasema
Ndio.
hatutaacha maneno ya Qur'an kwa
Hebu kwanza usubiri. Hiyo naona swali lake tayari nishamjibu. Kwa hiyo hapo hakuna hoja. Lakini hoja kidogo amekuja hapa akaacha akasema Muhammad alitumwa kwa Waarabu pekee, akafundisha uongo, akatoa 695. Soma hii ya Farsi ndio aliyoitumia. Hiyo ndio hiyo sawa. Ametoa 692 akafundisha uongo, akadanganya watu kabisa hadharani. Akasema Muhammad alikuwa kwa Waarabu pekee, alikuwa mtume wa watu wa Maka. Nani kakwambia? Hebu rudia 692.
692.
Ndio.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Harakisha.
Na hii Qur'an ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka nyingi, kinahakikisha yale yaliyotangulia, na ili uwaonye watu wa mama wa mji wa Maka,
Ndio. Safi. Ndio. Ili waonye watu.
wa mama wa mji wa Maka na watu walio pembezoni mwake.
Ndio. Ndio. Kisha mtume akaambiwa waonye watu wa Maka na walio pembezoni mwake. Endelea.
Ndiyo maana
Ndio maana. Ndio.
tukakiteremsha, na wale walioamini akhira hukisadiki, nao huziangalia vizuri sala zao.
Endelea. Ndio. Endelea. No. Aliposoma hii akakatiza akasema, jamani, hapo unaona amelituma kwa Waarabu pekee. Kama alituma kwa Waarabu pekee, masahaba zake wamekufa hapa Ethiopia tu. Mbona hapa hamjaangalia? Masahaba wamekufa Ethiopia, wengine wamekufia China, zimebaki tatu. Eh? Nimekamata tatu, zimebaki mbili. Dakika mbili hizo bado ni nyingi sana. Sasa yeye akapitia hiyo akasema hiyo tosha tayari. We, Sheikh Gula analalamika maswali yake hamjajibu. Lakini insha Allah hata kesho ni siku, naona muda saizi watu wanataka kwenda kufungua nini. 25:51. Atajibiwa labda kesho insha Allah. Ama atakuja labda akipewa fursa mtampa. Tumpe dakika moja.
20.
Tumpe. Haya Sheikh.
Maana karibu tunafunga.
Haya, nyi Waislamu sasa nimesemekani wa Waislamu tuendeni pale kando kama nilivyoarifiwa. Haya, kwa hiyo Waislamu inshallah tuendeni kando wakati huu jamaa anaendelea kidogo.
Nataka nimsimamishe mwalimu, kwa hivyo mpe huyo. Nisitaki atuzungumze, nataka tu Bwana Ahmad.
Naam. Hata si lazima usome maana alikuwa nishawapa maswali.
Bwana Ahmad.
Naam.
Umewahi kufanya debate
Naam.
tangu uzaliwe?
Mara nyingi sana.
Asante.
Naam.
Katika maswali yako uliyouliza ni yepi? Ukikumbuka vizuri, walimu wapo, wewe afadhali uchelewe kwenda msikitini ili wakujibu. Ni swali gani la kwanza umeuliza eti?
Sawa.
Swali la kwanza nimeuliza ni Kutoka, nimeambiwa ni Kutoka, sio Kutoka 18:18. Nimeuliza kati ya Yesu na Muhammad ni nani Kumbukumbu ya Torati, ni nani aliyetajwa pale 18:18?
Kumbukumbu la Torati.
La pili, Yohana 1:19, yule mtume atakayekuja yule ni yupi?
Nabii yule.
Nabii yule yupi? Nimeuliza bado sijapata tajibu hata moja.
Kwa hivyo ni hayo.
Ni hayo.
Kwa hivyo Kumbukumbu la Torati kwa imani yako ni Muhammad.
Naam,
Ama
si kwa imani, kwa Biblia inavyosema ni Muhammad kabisa.
ni Muhammad. Unayo andiko lolote kesho lilete, tusifunge mkutano leo. Nataka nisikize katika Biblia English, Arabic, Hebrew, Greek, sawa.
Naam, naam,
Unayo, una hakika nikileta hivyo vitabu ama ulete vya kwako, usije ukasema tumetunga sisi tukaharibu, kama vile inavyosemekana.
naam, naam, naam.
Utatuonyesha Muhammad katika Hebrew ama Greek?
Nitakuonyesha katika Hebrew kabisa.
Katika Hebrew unayo ndani ya Biblia?
Lete.
Na wewe natumia kuleta yangu, mara utasema sisi tumeondoa.
Mimi nataka hiyo yako ili Wakristo waamini.
Asante. Nkileta utasoma wewe.
Nitasoma kabisa.
Wewe binafsi.
Mimi nitasoma
Haya. Sawa sawa. Kwa hivyo unajua Hebrew?
kukushinda.
Mimi sijasema najua, huko nakwenda mbali.
Basi tulia.
Kwa hivyo utasema unasoma Hebrew, sio?
Najua
Umewahi kuisoma Biblia ya Hebrew?
niko nayo nyumbani.
Okay, Agano Jipya lina vitabu vingapi katika Hebrew?
Wakati wako maswali hujafika, ni wakati wangu.
Ewe, asante.
Sawa.
Katika Hebrew ukimwambia mtu njoo unamwambiaje?
Nimekuambia wakati wako wa maswali hujafika.
Hiyo si swali, si mimi ukiniuliza katika sawa, tuseme hivi, mimi ukiniuliza katika Kiarabu hapo ukiniambia, si najua Kiarabu, ukiniambia nimwambie mtu njoo kwa Kiarabu, hiyo si nitakwambia taali huna.
Umeniuliza swali hilo, si swali.
Sijakata, mbona na matatizo. Haya, chukua hii basi, chukua hii. Chukua hii. Mwalimu gani anasimama? Haya, Mwalimu Amani. Mwalimu Amani. Basi nauliza hivi, unaweza ukachagua mada yote hata kama hatutakuwepo.
Naam. Ipo
Mada gani? Mada gani?
kati ya Ukristo na Uislamu, ipi dini ya haki?
Hiyo walijadili jana.
Walijadili jana. Sawa, mada yoyote ambayo utakuja nayo mimi niko tayari.
Una nyingine? Na wewe vile umechangiwa nauli ukupata nauli, unaweza ukaja kesho kweli?
Nikuulize swali, si kwamba sina pesa, pesa ziko zipo.
Ah, usiniulize. Mimi sijasema hona. Nimekuuliza vile umechangiwa nauli haikutoka utakuja?
Na hii ni nini umepaka ndugu yangu?
Ah, wewe mbona unahepa? Wewe hutaki nikuuliza niuliza mie.
Sisi
Haya Mwalimu Amani. Mvua ndio hiyo.
Asante mwalimu wangu, labda tukimalizia malizia, rudi pale katika Kumbukumbu la Taurati 18:18. Kasema huyu bwana Kiswahili kidogo kinamchenga, lakini Kiingereza pengine anakuwa sawa. Sijui we bwana, hapa kuna hall hapa. Kama uko tayari, hebu andaa hall tuje tufanye debate ya English. Sawa sawa, eh? Kuna hall hapa. Alafu ualike Waingereza wote ambao unawajua kwamba wanajua Kiingereza pamoja na wewe tu. 18:18 mwalimu.
18:18.
Maana amesema pale kuna Muhammad katajwa, hebu tumsikilize.
Yaani Muhammad atajwa ndani ya Biblia.
Eti inasemaje?
Inasema aya ya 18 inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao,
10 ndiyo. Biblia inasema mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao, katika ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake,
ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu.
Ndiyo. Sasa tosha mwalimu. Kuna Muhammad hapo washirika, mmemsikia ametajwa?
Wapi?
Ah, kaka. Haya ndio mwalimu kasema lete ya kwako. Haya mwalimu, hasa aliyekuwa anakusudiwa katika 18:18 Kumbukumbu la Torati nani?
Na mwalimu. Ehe.
Twende katika kitabu cha Yohana 1:45.
Ndiyo.
We shehe, hebu sikiliza hapa maneno kwanza.
Inasema Filipo akamwona Nathanieli
Soma. Filipo. Haya, achana naye, we nenda. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemuona yeye
akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Taurati
aliyeandikiwa na Musa katika Taurati na manabii, Yesu Ngoja mwalimu, kumbe aliyekuwa anakusudiwa katika 18:18 ni nani?
na manabii, Yesu Ni Yesu.
Mashehe hawa. Yaani matatizo. Yeye anaweza anasema pale kuna mtume pale, katajwa mtume. Kuna mtume hapa. Basi ndugu zangu, asante. Hebu songeni hapa ndugu zangu wa Kristo, tafadhali songeni hapa karibu. Songeni hapa karibu ili tuweze kufunga mkutano pamoja nanyi. Songeni tu, we kama ni Mkristo sione haya, songa tu karibu, tufanye tu ya
Kwanza wakisonga leo, mimi naomba kitu kimoja wa Kristo.
ndio. Songeni tu ndugu zangu wa Kristo, songeni karibu, songeni.
Mimi najua wengine watasonga. Unajua mimi kazi nishaifanya mpaka amezeeka. Mkristo kusonga mpaka awe amemfinga shetani, si ni kweli?
Ni kweli.
Si rahisi, si rahisi. Huwa anacheza na shetani. Shetani tunamjua. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii kazi tumalize leo ama tuendelee? Mna hakika? Wajua hatufanye kazi kwa sababu Waislamu wapo. Tunafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa nani? Lakini walimu wangu kusema kweli walikuwa wameniambia tumalize mkutano leo. Kwa sababu gani mnajua? Hawa walimu mnavyoona hawa. Kusema kweli wamelemewa na nauli. Msione hayo magari kusimama. Hiyo msahau. Kazi ya kuwafikia Waislamu makanisa hayajui. Haya. Si kila mtu hapa na kanisa anashiriki. Si ni kweli? Kanisani kwako umewahi kuona department ya kufikia Waislamu? Umewahi kuona pesa imetengwa? Jiulize, huyo pastor, huyo nabii, huyo mtume katumwa nini? Na Waislamu wapo wanazidi kila siku. Why? Kwa nini? Jiulize tu. Kwa hivyo hakuna kanisa liko tayari kusema limetenga shilingi 2000 kusaidia wainjilisti kuwafikia nini? Ama ni uongo jamani? Kwa nini tu hivyo Wakristo? Mimi nauliza swali moja mwalimu. Why? Na unda uka simuona unaweza ukanda crusade kweli? Waislamu wakaja wakasikiliza, si watapita kama risasi? Lakini ukiweka Qur'an na Biblia watafanyaje?
Watakuja
Maanake kwamba njia ya mahubiri isiwe moja. Tuko pamoja? Tutumie njia mbadala mbadala ili watu wasikie neno la nani?
la Mungu.
La Mungu aliye hai. Mimi najua hatuna pesa, najua hali ni ngumu, lakini mimi leo tu naotaka kuona kama tena mkutano au walimu wangu leo wapate nauli kidogo. Nani anaweza 10, 20, 50? Wameniambia hivyo. Au mnaonaje? Tujaribu kusanya tuone kama 10, 20, 50. Ndio nimeona Waislamu wa Kristo hawezi kuja. Wale Waislamu. Huu ni wakati wa Yesu kushinda. Tuko pamoja? Ukiona Muislamu mpaka anaitisha anapata shilingi 50, huu ni ushindi wa Yesu Kristo. Tuko pamoja?
Ndio.
Qur'an imesema wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yaumil qiyama. Maanake wanaomfuata Yesu watakuwa juu mpaka siku ya nini? Ya mwisho.
Siku ya Kiyama.
Wakristo leo wanajiweka wapi?
Chini.
Chini. Haya. Sasa hata Mungu mwenyewe wa Waislamu anatushangaa. Mungu wa Waislamu, jamani, mvua imekuja, tufanyaje? Hebu tuone kama tutapata. Huyo mama mwenye nyumba mimi nimempa, ametusaidia. Unaweza ukaenda kwa mkutano ukakubaliwa kufanya mkutano hapa kwenye varanda ya mtu. Si ni vigumu sana? Si pale tulifukuzwa pale. Jamaa alifukuza kama punda. Mpaka anataka kumpigia sijui niambia kuna mkubwa mmoja anataka kumpigia simu. Nikamwambia si kesho, piga simu leo. Kwa hivyo huyo mama akasema tufanye kazi ya Mungu na hatujui. Na anakaa hajai tufukuza. Sio kwamba amesema tufunge. Hebu tufanye mchango kidogo jamii. Hata kama uko mbali na mchango wako jamii, nilete. Naweka hapa kiti. Na kama je, tukubaliane kesho tukija tutakuja na kitu kizuri ili tusaidie walimu, ama mnaonaje? Usiogope hata kama ni shilingi 2. Unajua mna ile itikadi umezoesha makanisani kwamba mpaka utoe 10,000, si ni kweli? Hakuna kitu kama hicho. Nani alikwambia mpaka utoe 10 ubarikiwe? Mwanamke ndani ya hekalu atoa nini? Atoa
Kwa sasa tuseme sumni tu.
sumni. Na Yesu akacheka akasema huyu ni bora kuliko yule. Sasa usije wakadanganya, ukitoa 10 watakuona wewe toa kwa ajili ya nani? Ya Mungu aliye hai. Asante sana, nashukuru sana. So naona mko wachache lakini mmechanga vizuri. Kwa hivyo tunajidharau tu. Sisi tunaweza, I know. Tunaweza. Mfano tuseme hivi, kesho tukija kila moja abebe tu shilingi 20 20, si tutafanya kazi? Ama sio hivyo?
Kweli.
Shilingi 20, tuseme Wakristo 50. Hiyo ni pesa ngapi? Tumefanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Hatuhitaji mamilioni. No, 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 no. Kwa hivyo Mwalimu Charles, njoo chukua hizi hela. Uko wapi? Asante sana ndugu yangu. Huyo bwana huyu. Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Unajua wewe si Mkikuyu, kwa hivyo huwezi kuhesabu pesa. Mkikuyu hata kabla hajahesabu anakuambia hii ni ngapi.
Anashika hivi, unajua mimi nimekaa Ukikuyuni sana. Anasema hivi, Mkikuyu na Meru, my brother yule pale Patrick Mtwila anajua kuhesabu pesa sana. Wewe usitupe pesa, mimi nimekaa Ukikuyuni sana. Hizi ni ngapi? Unajua mimi napenda ukweli, ndio tatizo langu. Napenda wajue ichanga ngapi. Hiyo ndio tatizo langu. Mimi sipendi vitu vya vichochoroni. Hata mnanijua walimu wangu. Ninazeeka kwa heshima. Si ni kweli? Unajua ukitaka kuzeeka zeeka kiheshima. Hizi ni ngapi? 610. Hebu tujaze 700. Nataka naomba shilingi 90, si ni kweli? 90 tujaze 700. Mkisema tuendelee 20 20 itapatikana kila siku, tutaendelea sawa? Haya. Bado ngapi? Bado 80, sio? Bado 80. Nani anaweza akatoa 80 tufunge mkutano? Hiyo 700 walimu wangu watagawana 200 200, basi 100 nanunua betri kesho, maana kuna moja inakata hapa, sawa? Bado shilingi 80. Hii 80 hata tusimame hapa, mtu ataileta tukiendelea kufunga vyombo, si ni kweli? Hebu tuweze kuomba mwalimu.
Sawa sawa. Asante. Basi niulize tu mmoja wetu tafadhali. Wanapenda napenda.
Mzua mwalimu.
Tafadhali, hebu njoo mzee wangu tuombee. Tuombee tafadhali.
Tafadhali.
Na tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na Baba yetu, tunaomba tunashukuru, tunasema ni asanti kwa maana Jehova umetuongoza. Mali kikao hiki njoo mfalme ulikuwa na mpango, njoo mfalme vifanyike, nasi tumeendelea njoo mfalme kujua ukweli wako Mungu. Baba, nakabidhi hao walimu mikononi mwako njoo mfalme, kawashindanie Jehova. Hii ni vita Mungu wangu na nguvu, kawatie nguvu mfalme ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Baba, naombea kila mmoja Jehova, tunaenda kwa tamati ya huu mkutano. Baba, kila mmoja elekea manyumbani zao Mungu wangu na Baba yangu. Baba, kuna wengine wanatumia magari, kuna wengine wanatumia mapikipiki. Baba, kawezeshe wafike Jehova, wakuje salama. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu na Baba yangu naomba na kuamini.
Amen. Barikiwe sana.
Asanteni, mkitaka tu.